Zikawabeba juu. Na kuanzia huo mstari wa 7 ndio tumeanzia pale tukasoma hiyo maandiko yote. Mungu anaanza na kuwaita watu wake, anasema sasa, anasema kwa Kiswahili, anasema sikieni enyi watu wangu. Kiwango nafika kuwa mtu wa Mungu na wakati umetengwa sasa ukakuwa wake. Bwana Yesu apewe sifa. Ukakuwa wake. Sasa ukisha kuwa wake, sasa ni kushughulikia kama wake, kwa sababu hawa watu walifanyika wake kwa njia ya kumtii, na kule kumtii Mungu alimtii naye, walitolewa kwa Farao ili wakuje kumtumikia. Are you with me? Walitolewa kwa Farao waje watumikie Mungu. Mungu maana anasema, anaambia Farao kupitia kinywa cha Musa na Aaron ya kwamba acha watu wangu waende wanitumikie. Mahali pengine anasema waende wanitolee dhabihu. Amina, kule jangwani. Praise God. Waende wafanye nini? Wanitolee dhabihu kule jangwani. Na kwa kweli walienda jangwani kwa mkono wa Bwana. Hawakutoka Misri patupu. Mungu aliagiza akasema waende kwa watu wa Misri wapewe vitu vya thamani, na wanawake wakaambiwa wachukue vitu vya urembo na viburi, hizi mikufu na hizi bangles, na wakabeba vitu na dhahabu wakabeba. So walibeba pamoja na wao, pamoja na wao, kwa sababu walikuwa wanatumikia Farao, na kwa hivyo Mungu alichukua zile vitu akawapa, kwa sababu they had a right. Walikuwa wameumizwa wakitoa huduma zao, wakaumizwa sana ni Farao. Walifanya kazi kwa Farao ya kujenga matofali ya ndio wajenge zile pyramids za mfalme Farao. Kwa hiyo aliumizwa sana. Ni Mungu alikuwa anastahili kuwaitishia vitu, na aliwaambia waende kwa hao Wamisri wawe.